Na maisha yajayo ya milele.
Tengeneza mambo,
Tengeneza mambo yako ndugu, wakati ni huu wa kumrudia Bwana.
wakati
Usiku umeendelea Baba, na mchana umekaribia sana.
mchana nao Usiku Baba
Usiku umeendelea Baba, na mchana umekaribia sana.
na mchana nao Usiku
Umeendelea Baba, na mchana umekaribia sana.
mchana nao Usiku
Usiku umeendelea Baba, na mchana umekaribia sana.
mchana nao
Amka
utoke usingizini,
usingizini,
wewe, amka Baba, utoke usingizini,
amka utoke usingizini, wewe,
amka ndugu, utoke usingizini,
amka utoke usingizini, wewe. Usiku umeendelea Baba, na mchana umekaribia sana.
mchana nao Usiku Baba
Usiku umeendelea Baba, na mchana umekaribia sana.
na mchana nao Usiku
Usiku umeendelea Baba, na mchana umekaribia sana.
na mchana nao Usiku
Usiku umeendelea Baba, na mchana umekaribia sana.
mchana nao
Amka
utoke
Angalia leo nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Ukichagua uzima ndugu, utakuwa umechagua fungu jema. Ukichagua mabaya, mabaya, utaangamia. Ukichagua ndugu mabaya, mabaya, utaangamia. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Basi kumbuka ulipoanguka, ukatubu, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, ukarudie upendo wa kwanza. Lakini Bwana yeye asema, nitakiondoa kinara chako katika mali pale usipotubu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho yeye aiambia makanisa, kwamba usipoutubia uovu wako hakika hautapona, hautapona.
Kama vile neno la Bwana linavyosema, yeye ashindaye nitamupa kula matunda ya mti wa uzima. Yeye afichaye dhambi zake kamwe hatafanikiwa, azitubuye na kuziacha atapata rehema. Yeye afichaye dhambi zake kamwe hatafanikiwa, atubuye na kuziacha atapata rehema. Maana tazama saa iliyokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Bali karama ya Mungu Baba milele.
Aliyetokwa na damu miaka 12. Oh. Aligusa vazi la Yesu akawa mzima, iliwezekana. Kipofu aliyekuwa haoni siku nyingi, iliwezekana. Mwanamke mjane Hana, iliwezekana. Jambo gani linalokusumbua hata lisiwezekane? Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu inawezekana. Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kila mmoja na shida yake. Baba, Baba, hapa tunaja nawe Baba, mahali hapa wana shida nawe Baba, mahali hapa tunaja nawe Baba, mahali hapa. Tunapoimba wimbo huu, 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 tunapoimba wimbo huu.
Yote. Usihangaike kwa waganga, njoo kwa Yesu atakuponya. Neno lake ni uzima wa milele, linaokoa, linakupa utajiri, linakupa afya njema, linalinda ndoa yako. Hilo ni neno hili. Msifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya, kufanywa upya nia zenu katika Bwana aliyewaokoa. Muachane na uovu wa dunia, kunywa maji ya uzima, na neno lake ni uzima. Acha pombe baba, acha pombe mama, kata kiu. Acha pombe baba, acha pombe mama, kata kiu, maana neno lake ni dawa ya maovu. Maana neno lake ni dawa ya maovu. Waganga wameshindwa, lakini Yesu ni dawa.
Neno ni dawa, dawa, dawa. Neno ni dawa ya kutatua mambo. Neno ni dawa, dawa, dawa. Neno ni dawa ya kutatua mambo. Neno ni dawa, dawa, dawa. Neno ni dawa ya kutatua mambo. Neno ni dawa, dawa, dawa. Neno ni dawa ya kutatua mambo.
Safarini kuna vikwazo vingi.
Safari ya wana wa Israeli ya kutoka Misri kwenda Kanaani yafananishwa na safari tuliyo nayo wapendwa, ya kwenda mbinguni.
Wapendwa, ya kwenda mbinguni ni safari, yeah,
Safari ya wana wa Israeli ya kutoka Misri kwenda Kanaani yafananishwa na safari tuliyo nayo wapendwa, ya kwenda mbinguni.
yafananishwa Israeli, lo lo lo,
Mungu aliwatetea,
wana wa Israeli, yeah, yeah.
Mungu aliwatangulia wakati wa usiku wa moto, kuwaonyesha njia ya kuendea, wakati wa mchana wa wingu,
Wakati kuwatafutia
mahali pa kusimamisha hema zao.
hema, wana wa Israeli hao
Mungu aliwatetea,
Israeli, yeah.
Mungu aliwatangulia wakati wa usiku wa moto, kuwaonyesha njia ya kuendea, wakati wa mchana wa wingu,
Wakati kuwatafutia
mahali pa kusimamisha hema zao.
hema,
Lakini Israeli waliyasahau yote, wakafika mahali wakamnung'unikia Mungu wao.
manung'uniko
Manung'uniko ya wana Israeli yalisababisha
yalisababisha Tosha.
Yatosha, ulikozunguka yatosha.
Geukeni.
Geukeni, geukeni, geukeni upande wa kaskazini.
Leo. Geukeni. Mungu kama alivyofanya kwa wana wa Israeli, alipoona wamezunguka sana, akawahurumia, akawaambia yatosha. Hata kwako sasa leo Mungu anasema yatosha. Haleluya.
Ndugu yangu wewe, Mungu amekukumbuka. Mkristo wa leo, Mungu amekukumbuka. Kama alivyowakumbuka wana wa Israeli walipokuwa milima ya Seiri, kama alivyowakumbuka wana wa Israeli walipokuwa milima ya Seiri. Mungu asema yatosha, umehangaika yatosha. Mungu asema yatosha, umeteseka yatosha. Geuka leo, atakusaidia. Yatosha.
Yatosha. Umekaa wewe, wewe sikia,
Umeishi na magonjwa yatosha sasa. Umeishi bila kazi yatosha sasa.
geuka leo leo,
Atakusaidia.
Yesu atakusaidia. Geuka.
Geuka leo kwa Yesu, atakusaidia.
Mungu wasema yatosha, yatosha leo, mama yangu, yatosha.
Yatosha dada, umekaa dhambini yatosha sasa.
Umekaa sana, umeishi baba, lelelele.
Umeishi na magonjwa yatosha sasa. Umeishi bila kazi yatosha sasa.
Geuka leo leo,
Atakusaidia.
Yesu atakusaidia ukigeuka.
Geuka leo kwa Yesu, atakusaidia.
Saidia. Ukigeuka Yesu atakusaidia.
Mwenye sikio asikie neno la Bwana. Si umesikia? Hivi hivi na leo unataka mama tena aanze kukuhubiria? Yatosha. Nimegundua ili semina ingie vizuri, tuwe tunafunga. Hakuna shida ndogo ndogo. Kwaya walikuwa wepesi maana hawajashiba. Kwa hiyo nakupongeza wewe ambao umekuwepo kwenye maombi alafu ukakaa kwenye fundisho. Na kesho tunaendelea wiki yetu tuimalizie siku zile 21, alafu tuelekee kumtumikia Mungu. Mungu abariki sana Gofana. Kazi yenu ni njema. Gofana anasema kazi yenu ni njema. Sasa mzee Mitusa anapiga miguu hapo, nije nikupe mkono kwa niaba. Unajua mimi nilikuwa ndo mwenye viti wenye viti. Sasa nimewaacha nimpe mkono. Hii ni ishara kwamba Gofana nzima nimeisalimia. Na nakuomba kamsalimia askofu. Mwambie nitaendelea kumsumbua tu. Si aliniwekea mikono? Ukimwekea mtu mikono kubali. Mungu akubariki, kazi yako njema, kwaya iendelee. Nimuombe mwenyekiti wa mhubiri nije nimpe mkono kwa niaba ya wengine. Mungu akubariki mama. Kazi yako wewe ni njema daima. Aikuze kwaya, aiongezee. Na unipelekee salamu kwa mchungaji. Amina. Mwenyekiti wa Adonai aje naye nimpe mkono kwa niaba. Wote mlikuwa wageni wangu. Kazi njema, mwenyekiti msaidizi, mwenyekiti ameniaga. Ikue kwaya iende mbali. Kwaya kubwa kuliko zote, Gilgal Gospel Singers. Kiongozi wao aje hapa. Kazi yako sio bure.
Bwana akutokelezee. Mungu akubariki, kwaya ikue ifike mbali. Shekina Chairman, Mungu akubariki sana. Kwaya yako Mungu aibariki na ikue na iendelee. Haleluya. Tabitha, uko wapi mamangu? Unajua Tabitha nampenda, yeye alazimishwi, anajitoleaga. Hivi hapa niambia mchungaji, kwa nini unaniachaga mimi kushuhudia? Wewe subiri na kuandalia safari. Barikiwe sana, Mungu akubariki na Mungu akuongezee. Alafu nikwambie, ukiahidiwa kitu usisubiri jua lichoe, pitia hapo chukua kitu yako. Pitia hapo chukua kitu yako. Kunja kabisa mshiko nenda nao. Watu wao wanasahau. Ehe, mchungaji njoo bwana. Sasa unajua mchungaji umenishtua kitu kimoja. Uko vizuri. Ubarikiwe sana. Sasa nakuita rasmi. Jumapili ijayo we ni mwalikwa. Sawa eh? Jumapili ijayo we ni mwalikwa. Uje upige nyimbo ngapi? 2 kwa raha zako. Hata 10 anasema. Kwa niaba ya washirika wote wote. Bibi Hasani yuko wapi? Njoo Selina nikushike mkono kwa niaba ya wote kwa kazi njema ambao mmefanya. Mungu akubariki Mkiku. Mungu awabariki. Ah, kumbe kuna praise team. Mkurugenzi njoo. Yuko wapi mwenyekiti? Aya, katibu njoo wa praise team. Ukipewa vingi unadaiwa vingi na unapokea vingi. Mungu akubariki. Haya, mafundi mitambo hao. Asante kwa niaba ya mafundi mitambo pamoja na mchungaji Elieza ambaye alikuwa ni fundi mkuu. Mungu awabariki. Asanteni sana. Kwa niaba sasa ya baraza la wazee, katibu, bila yeye mambo yangeenda. Mbona wala mumshangilii? Mama, Mungu akubariki. Barikiwe sana. Angeweza kusema mchungaji semina isiwepo, kuna jambo 1 2 3. Mungu awabariki mashemasi wote kwa kazi njema mlioifanya. Sasa mimi niwaombee muende nyumbani. Sawa? Simama kwa miguu yako. Mchungaji Miriam, njoo mama uombe. Panda kwenye madhabahu hii. Niliwaambia asubuhi kwamba lile kanisa la umisheni ambalo tumeanza sasa hapa mjini, mchungaji mwenyewe ni huyu hapa. Haleluya. Amemaliza chuo cha kupanda makanisa na ameanza kanisa na amepata washirika. Ni mchungaji wa nguvu kweli. Salimia alafu tutakie baraka za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Basi nitaomba Mungu tuondoke. Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Toka tumeanza hapa ulikuwa pamoja nasi. Toka mwanzo kabisa kongamano hili limeanza. Semina hii ulikuwa pamoja na watu wako. Tena saa hii Bwana tunaenda kuahirisha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe uliokufa kwa ajili ya watu, wewe uliowambwa msalabani ili sisi tuwe wazima. Jioni ya leo Bwana tunaenda kuahirisha, lakini baraka zako ziende na watu hawa, baraka zako zitembee na watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Naahirisha na kusema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.